Yes, bana, michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup iliweza kuendelea siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba ilikuwa na mchezo dhidi ya klabu ya soka ya African Lion na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. So far mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa Jonas Gerard Mkude kwa mwaka huu 2021 tangu akutwe na matatizo ya kinidhamu mwishoni mwa mwaka 2020. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni fursa ya kwanza ya Jonas Mkude kuonekana katika mechi ya mashindano katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mwaka huu 2021. Lakini kipindi chote hicho ambacho Mkude alikuwa hajawepo kwenye kikosi cha Simba, kunayo mwamba mwingine ambaye ameonekana ku take over kwenye eneo ambalo anacheza Mkude. Hapa namzungumzia Tadeo Lwanga katika eneo ambalo anaweza kulicheza hivi karibuni na kubatizwa jina la Engineer katika eneo hilo ambalo anaweza kulicheza. So far, baada ya Mkude pia kuonekana katika mchezo wa jana dhidi ya African Lion, mashabiki wengi wamekumbwa sasa na ile dilema tunasema kuhusiana na yupi ambaye ana fix zaidi katika eneo hilo la kiungo cha ukabaji, yani holding midfielder katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far nikaona tulidiscuss kidogo tuweze kupambanua mjadala na kila mmoja aweze kutoa sababu zake za kwa nini ni yupi ambaye anahisi ni bora kati ya Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Gerard Mkude katika eneo lile la holding midfield la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimweka Mkude nje hivi karibuni ni kukosa ile match fitness, yani hajacheza mechi nyingi, kwa hiyo alikuwa nje kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi probably ndo maana hajagain ile fitness, lakini pia tumeanza sasa kuona akiweza kurejea katika mchezo huo dhidi ya African Lion. Lakini Tadeo Lwanga naye, ambapo kipindi kabla Mkude hajafungiwa alikuwa anakumbana na changamoto hiyo kwa sababu alikuwa amesajiliwa akiwa ni mchezaji huru, amekaa nje kwa takriban muda mrefu bila kucheza, kwa hiyo akawa anakosa ile fitness na pia match fitness kwa ajili ya kuweza kucheza katika kikosi cha Simba. Wakati ambapo Tadeo ana gain match fitness, kiungo Jonas Gerard Mkude alikuwa tayari amekwisha kufungiwa, kwa hiyo alianza kucheza katika michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar na baadaye wakarudi kwenye michuano mingine ambayo ilikuwa inaendelea Simba Super Cup jijini Dar es Salaam, akacheza vizuri na baadaye akaingia moja kwa moja kwa kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hizo factor ndo zimewapishanisha Tadeo pamoja na Jonas Mkude mpaka hivi sasa tunashuhudia hawajacheza pamoja katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana na issue ya Tadeo pamoja na Mkude katika nafasi ambazo wamekuwa wakipishana wote wawili, kwa maana kwamba hawajawahi kucheza pamoja katika kikosi cha Simba, kuna watu wengine ambao wanakuwa wanapata fursa ya kucheza na Tadeo ama Mkude katika kikosi cha Simba. Unamzungumzia mtu kama Erasto Nyoni ambaye amekuwa akitengeneza partnership na Mkude katika baadhi ya mechi ambazo mwalimu kuanzia Sven van der Broek alijaribu kufanya hivyo, lakini pia Didi Gomes da Rosa naye hajawahi kuitumia hiyo combination, lakini ni mwalimu ambaye aliyepita aliwahi kufanya hivyo, kucheza Jonas Mkude pamoja na Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande wa Tadeo amekutana sana na Mzamiru Yasin katika eneo ambalo analicheza, lakini kabla ya hapo mwalimu Didi Gomes da Rosa alikuwa anamtumia yeye mwenyewe katika eneo hilo la holding midfield kwenye mechi dhidi ya Al Ahly kwenye Simba Super Cup, kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe walikuwa anacheza mwenyewe kama holding midfielder, lakini kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji aliweza kumchezesha pamoja na Mzamiru Yasin, lakini pia mchezo dhidi ya AS Vita Club aliweza kucheza pamoja na Mzamiru Yasin na Tadeo Lwanga. Sasa unaangalia uwezo wa Mzamiru Yasin ambao umeonekana kuimprove siku baada ya siku. Mzamiru ambaye alicheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji sio Mzamiru ambaye alikuja akacheza mechi dhidi ya AS Vita, sio Mzamiru ambaye amekuja kucheza mechi dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ameimprove kiasi kikubwa, na hiyo ina prove kwamba kupewa nafasi katika kucheza michezo inaweza kuongeza ile kujiamini kwa mchezaji, lakini pia kuboresha uwezo wake kwa namna moja ama Nyingine. Kwa hiyo so far kinachoonekana hapa, nyota yoyote katika eneo hili la kiungo akipata game time, nafasi ya kucheza vizuri, anaweza kuongeza uwezo wake vizuri, lakini pia anaweza kumshawishi mwalimu aweze kumpatia nafasi katika michezo inayokuja. The same story kwa Jonas Mkude ambaye ameanza kurejea hivi karibuni, akipata mechi mbili tatu atarejea kwenye ubora wake, na hapo ndio maswali sasa yanakuja, ni upi ataanza kwenye eneo hilo la holding midfielder la klabu ya Simba katika mechi ambazo zinaweza kuja, ni Jonas Mkude ama atakuwa ni Tadeo Lwanga? Yote hayo yatakuwa ni maamuzi ya Didi Gomes da Rosa, lakini watu wengi wameangalia strength ya Jonas Mkude katika eneo la kiungo ambapo amecheza dhidi ya African Lion. Mkude ameonekana kupiga pasi nyingi, ile accurate ya pasi zake zimeonekana kuwa na macho zaidi, lakini pia kupiga zile pasi ndefu, zile ndege tunaziita zile, Mkude ameonekana katika mchezo dhidi ya African Lion akiweza kuzipiga sana. Lakini sifa nyingine ya Mkude ni kutuliza mashambulizi pale ambapo timu inaweza kuwa inashambuliwa, na yeye akatuliza, akazima mashambulizi ya timu pinzani, alafu akawa kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuhold mpira pamoja na miguvu ambayo anayo na stamina kubwa ambayo imo katika miguu yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhold mipira vizuri, lakini pia akaweza kuturn na kuangalia ni mchezaji gani yupo katika nafasi nzuri, either wa nyuma yake ama wa mbele yake, aweze kumpatia pasi nzuri. Sambamba ukimtizama Tadeo Lwanga, advantage ambayo Tadeo anayo, ana uwezo wa kucheza mipira ya juu kwa sababu ana kimo, ana urefu. Kwa hiyo kwenye eneo la defense anaweza akawasaidia vizuri kina Onyango pamoja na Wawa, kwa sababu kwenye mipira ya kona ile wanahitaji watu warefu, lakini pia kwenye mipira ile ya crosses ambazo kama timu pinzani wanakuwa wanamwaga sana maji kwenye seble ya Simba, basi Tadeo ana mchango mkubwa kwa sababu ana kimo, ana urefu zaidi. Lakini pia Tadeo anasifika kwenye kukata umeme, yani kutandika reli zile, na kwa sababu ana uwezo, ana miguu mirefu, kwa hiyo anaweza kufanya interception mara nyingi zaidi katika eneo ambalo anaweza kulicheza na akilinda ile back four. Lakini kingine kinachozungumzwa kwa Tadeo ni ile nidhamu yake ya ukabaji. Yani Tadeo ni mmoja kati ya watu ambao wanacheza sana nyuma ya mpira, ambapo Simba wakiwa wana mpira ama Simba hawana mpira. Simba wakiwa na mpira utamwona Tadeo bado yuko nyuma ya mpira. Simba wakiwa hawana mpira bado Tadeo yeye yuko nyuma ya mpira. Kwa hiyo ni advantage moja ambayo Tadeo Lwanga anayo. Kwa hiyo nidhamu kubwa sana ya kujilinda ama ya kuiprotect defense line ya klabu ya Simba ndio ambayo inampa Tadeo Lwanga sifa kubwa sana katika kuilinda ile defense line ya klabu ya soka ya Simba. Na utaweza kuona tangu Tadeo aanze kucheza katika kikosi cha Simba ni mchezo mmoja tu ambao wameweza kuruhusu idadi ya mabao mawili, ambao ilikuwa ni mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Azam, ambapo walicheza katika eneo la holding midfield kama mchezaji pekee, na watu wengi walimkosoa mwalimu kwa nini ameamua kumtumia Tadeo Lwanga mwenyewe katika eneo lile la midfield wakati ambapo wanacheza na Azam FC. Otherwise Simba imekuwa ikiruhusu bao moja, na katika michezo mingine wamekuwa wakiondoka na clean sheet. Hayo ni mafanikio makubwa mbele ya Tadeo Lwanga. Sasa tu summarize, tuangalie cha mwisho cha kudecide kwamba kura yangu mimi inadondokea wapi kwa kumchagua Tadeo Lwanga ama Jonas Gerald Mkude aweze kuanza kwenye holding la klabu ya soka ya Simba. Na nafikiri hata wewe nitakupa hiyo fursa kwenye comment section hapo chini, unipe kinaga ubaga, uniambie kile ambacho wewe unakihisi juu ya Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Gerald Mkude. Mimi nikihitimisha, naona nyota hawa wawili itapendeza sana kama wataanza kucheza pamoja katika eneo la kiungo cha klabu ya soka ya Simba. Kwa sababu gani? Bado ninayo picha kichwani mwangu ya Gerson Fraga Vieira na Jonas Gerald Mkude ambao walicheza msimu uliopita na kuonesha mafanikio makubwa katika eneo la ulinzi na kiungo cha klabu ya soka ya Simba. Unazungumzia Simba ambayo ilienda kumalizia msimu uliopita kwa mafanikio makubwa kwa kubeba kombe la shirikisho, lakini pia kwa kubeba ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa solid kabisa katika eneo lao la kiungo, wakiwemo Jonas Mkude, alafu alikuwemo Gerson Fraga Vieira, lakini mbele yao alikuwa Chama Clatous pamoja na Francis Kach Kahata, alafu mbele yao kule alikuwa anacheza John Raphael Bocco na Luis Jose Miquissone, wakati Chama ambapo anakuwa ana rotate ama anakuwa na free role ya kucheza mbele ya viungo hao. Ilikuwa ni Simba ambayo hakuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa anaonekana anapwaya kwenye mfumo, lakini pia hata mashabiki walikuwa wana enjoy.
Sana kabumbu hilo ambalo linapigwa na Simba, hiyo ambayo tumeweza kuidiscuss hapa. Kwa hiyo matamanio yangu kuona Tadeo pamoja na Mkude wakicheza katika kikosi cha Simba ili tuangalie kama hiyo combination yao inaweza kufanya vipi kazi na kuleta mafanikio. Nipe comment yako wewe, maoni yako ni yupi? Ni Tadeo aanze ama ni Mkude aweze kuanza?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.